Ya, nishamaliza. Nimewapiga risasi. Mimi nimetumwa na JSM kwa mfumo wa kompyuta. Mimi sio mtu, mimi robot. Simba sio timu kandondo kapo na mweka. Hamna lolote. Na imaanisha nje ya mpira lazima washabiki wa Yanga wapate viburudisho. Namaanisha kwamba Yanga akimaliza kufunga uwanjani anakuja kuangalia viburudisho. Hizi kweli ni bamia, lakini ishara yake kwamba ni kama Arnold alivyokuwa anamtafuta Jeni. Ninapofanya hivi kwamba ndio
Kazi kwa asilimia ambazo tumeziona. Jinsi ambavyo Mzamiru amejiamini leo na kusimama kwenye eneo ambalo amesimama leo na Erasto Nyoni, baadaye akaingia Erasto Kapama, amecheza kwa nidhamu kubwa, amewaheshimu viungo wa Young Africans. Kwa hiyo vyote kwa vyote Simba wameshinda, anatakiwa kupongezwa kwa kile ambacho wamekipata na kile ambacho wamekifanya. Walikuwa nyumbani wamejiandaa na wameweza kupata ushindi mzuri.
Sawa sawa. Unadhani wapi ambako Young Africans walikosea mpaka kuadhibiwa goli 2?
Ya, mimi nasema hawajakosea, ni ubora tu wa Simba ambao leo waliingia nao kwa sababu hizi timu zinajuana. Ubora huu hausaidii sana kwenye kupata matokeo, ni mbinu za mwalimu na utekelezaji wa mwalimu na wa wachezaji. Kwa hiyo naweza kusema wachezaji wa Simba wamezitekeleza mbinu za Robertinho kwa asilimia kubwa, tofauti na Young Africans ambavyo wamefanya. Kipindi cha kwanza ameanza Khalid Aucho na Yannick Bangala, lakini baadaye akaweza kutoka na kuingia Mudathir Yahya Abbas. Kipindi cha pili alipoingia Mudathir Yahya, unaona Young Africans walitulia na kupossession mpira, lakini hakuweza kupata matokeo mazuri.
Watakavyojiandaa Simba, kwa sababu maandalizi ambayo wameyafanya leo wanatakiwa kufanya mara mbili zaidi wanapokwenda kukutana na Wydad Casablanca. Ni moja kati ya timu ngumu sana ambazo hata Simba wenyewe wanajua. Kwa wajiandae wakijua wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca na si Young Africans tena. Kwa wajiandae kama walivyojiandaa leo, wapunguze baadhi ya makosa ambayo wanayafanya, waboreshe kile ambacho wanakiamini. Nadhani wanaweza kupata matokeo mazuri.
Unaamini kwamba Simba leo matokeo haya ambao wametoka nayo, je, walitarajia magoli mawili?
Ya binafsi hata mimi sikutarajia, mashabiki wa Simba wenyewe hawakutarajia, lakini ni kama surprise kwa jinsi ambavyo Simba ametusurprise. Binafsi nimeona kile ambacho wamekifanya, wachezaji wamecheza jinsi ambavyo wameweza na wakaweza kuwafurahisha mashabiki zao. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki, benchi la ufundi la Simba namna ambavyo limeichukulia hii mechi na kuweza kuwapa kile ambacho wengi ama mashabiki wa Simba walikuwa wanakitarajia.
Sawa sawa. Jean Baleke tumemwona leo mara mbili mzima amekuwa akikosa nyavuni kuingia. Unazungumziaje pia?